Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mnaowaita mabingwa wenu wamepoteza mechi zaidi ya 10. Yaani kimsingi ni viazi. Kwa hiyo kwa kujiamini kiume kabisa, kama mtoto mwenye mifupa ya sokwe, kama kuna boksa yoyote anayenihitaji kujipima na mimi katika uzito wangu, hayo mapafu ya panya, yule ngisi, mimi niko tayari muda wowote, na niko Dar es Salaam hii wiki yote, niko Pulse Gym.
Huyu bondia Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye siku zote mara nyingi mimi nilishasema na nishamzungumzia, ni bondia ambaye hana adabu, hana heshima, hana nidhamu. Ni bondia ambaye mwenye mdomo mchafu, ni bondia ambaye hayupo katika misingi ya maadili yetu sisi ya Kitanzania. Kwa maana hiyo ni mtu ambaye tayari hana discipline ya aina yoyote. Umeona bana? Na katika michezo yetu, katika kazi zetu, maisha yetu kiujumla, kuna kitu nidhamu. Unaambiwa bila nidhamu kazi bure. Huwezi kuishi vizuri na watu, huwezi kuongea vizuri na watu, utakuwa na uadui, uhasama na watu kwa kutokuwa na nidhamu. Mimi nilishaanza kusema siku nyingi sana. Lengo langu la mimi kusema na nikawa nazungumzia wazi ili taarifa zimfikie, taarifa ziwafikie wadau, ushaelewa? Pengine itasaidia au itachangia katika kumfanya yeye pengine atajirekebisha. Ndio lengo langu. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, huyu mtoto anazidi kuharibikiwa. Umeona maana? Kwa hiyo sasa hapa juzi kati imefikia hatua kuwaita na kutamka na kuwaambia mabondia wenzake ambao wanampa sapoti au wanahitaji kumpa sapoti katika kumpa sparring, kwa sababu wewe unaenda kucheza boxing. Katika mojawapo ya mazoezi ya boxing lazima upige padi, upige begi, ukimbie, ucheze sparring, umeona maana, ufanye na mazoezi mengine mbalimbali. Sasa mojawapo ya mazoezi ya boxing katika kumfanya mtu kujiandaa na fight, lazima ucheze sparring. Kwa maana hiyo bana, bondia Hassan Mwakinyo alishawabagua mabondia wa hapa nyumbani Tanzania, akadai kwamba hawana hadhi ya kucheza na yeye. Yeye ni bondia ambaye kusema kweli ndio bondia bora tangu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani tangu Tanzania ipate uhuru, yeye ndio bondia bora. Na ndio bondia ambaye amefikia kiwango na level za juu. Hamna bondia mwingine ambaye amewahi kufikia.
Mnaowaita mabingwa wenu wamepoteza mechi zaidi ya 10. Yaani kimsingi ni viazi. Kwa hiyo kwa kujiamini kiume kabisa, kama mtoto mwenye mifupa ya sokwe, kama kuna boksa yoyote anayenihitaji kujipima na mimi katika uzito wangu, hayo mapafu ya panya, yule ngisi, mimi niko tayari muda wowote, na niko Dar es Salaam hii wiki yote, niko Pulse Gym.
Kweli wewe umefikia level hizo, lakini lazima uwape respect, uwape heshima kaka zako waliofikia lengo ambalo, yani waliofanya boxing wewe umezaliwa ukaikuta. Lakini yeye anadai kwamba tangu Tanzania ipate uhuru hakuna bondia yoyote ambaye amefikia level aliyofikia yeye. Sio kweli.
Ila na swali, unadhani hiyo inatokana na mafanikio aliyopata ndio maana anakuwa na jeuri ya kufanya yote hayo, ama watu wanaomsimamia pia wao wanachangia kwa namna moja ama nyingine?
Kitu kinachomfanya yeye kuwa na hiyo jeuri, mimi naweza kusema ni mmomonyoko wa maadili alionao, pia vile vile ulimbukeni na ushamba wa mafanikio aliyoyapata. Kuna watu wanakamata hela, kuna watu wanashika hela, lakini bado wako wanaishi maisha ya kawaida.
Na huwajui.
Na huwezi kujua kwamba huyu mtu ana hela. Huwezi kujua, lakini kuna mtu ambaye hana hela, ikitokea amepata hela, bana, mtaa mzima huu. Anataka nchi nzima ijue kwamba yeye ana hela. Hebu tutolee mfano, kama yeye anasema kwamba ni bondia ambaye tangu nchi ipate uhuru haja nani. Kuna bondia anaitwa Mbwana Matumla, ushawahi kumsikia? Ya, Mbwana Matumla ni bondia ambaye yani Hassan Mwakinyo alishawahi kupigana pambano lililomfanya awe bondia wa 15 kwa ubora duniani.
Bondia wa 15 kwa ubora duniani. Lakini Mbwana Matumla alishawahi kushinda pambano Mexico, sio hapa, huko nje Mexico. Akawa bondia wa tatu kwa ubora duniani. Mnasikia? Na alipata mkanda ambao yani ile IBO original kabisa, ile IBO ya dunia, sio nani. Mbwana Matumla alishaingia mkataba na Don King, promoter mkubwa toka enzi kina Muhammad Ali, toka enzi kina Mike Tyson. Umeona, aliona kazi nzuri ya Mbwana Matumla. Unaona man? Lakini mpaka leo bado unaona ni mtu ambaye anaishi vizuri na watu, anaongea vizuri na watu. Kipindi hiko tunaweza tukasema hiyo kwa sababu gani? Hakukuwa na internet, yani hakukuwa na media kama hizi zilizopo sasa. Sasa hivi tukiangalia rekodi ya Mwakinyo au rekodi ya nani, ukiingia tu kwenye internet mara moja ukasearch unaiona. Boxer record mara moja unaona. Lakini kipindi hiko kwa hamna. Hamna simu za smartphone, hamna nini. Umeona man? Ndio maana ulikuwa uoni. Huwezi kuona. Lakini Mbwana Matumla alishakuwa bondia watatu kwa ubora duniani. Kuna mabondia wengine kama wakina Rashid Batumla wameshafanya mambo makubwa, wameleta mikanda mikubwa ambayo haijawahi kufika hapa Tanzania, lakini bado wanaishi vizuri na watu, wanaongea vizuri na watu. Ulishawahi kumsikia Rashid Batumla anatukana, ananani ongea maneno ya kasho?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.